Kama nilivyokuelezea safari yangu ilivyokuwa na migogoro migogoro hivi. Nilifikia stendi kwanza. Mazingira ya watu, yani maisha ya watu. Kuna watu, unajua kuna watu wengine wanakuwa na maisha magumu sana kiasi kwamba yani mtu akiwa anaenda shule, kwenda shule, yani mtu akienda shule akirudi nyumbani anakuwa hamna kitu chochote.
Anaita
Vini msanii anaimba imba hivi.
Namfahamu. Namfahamu huyo kijana ana mazingira magumu sana.
Bana, hapa tumeambiwa kwa mshikaji ambaye anaitwa Vini, ni mmoja kati ya kijana anaimba sana alafu ana changamoto pia. Unaona hata mazingira anayoishi pia, nafikiri unayaona mzee wangu. Kwa hiyo tunagonga hapa. Nyumba namba ngapi? Oya, ni aje? Oya mwana. Oya Vini. Oya sikia mwanangu, fungua basi mshikaji wetu. Mimi naitwa Motel mwanangu kutokea Global TV mwanangu. Oya. Oya ni aje?
Fresh.
Poa.
Kama ya
Mwanangu umechill. Oya ndo Vini ni mwanetu.
ndo mwenyewe.
Hawe ni binadamu gani usona haya? Mimi nafanya mema unageuza mabaya. Kipi kizuri sema kwako sijafanya bure unanionea. Mapenzi gani kutwa vita moyo umesinya. Nesi kufa kufa kwa haya majeraha. Nishatapika moyo kukona sitamani.
Kwanza naweza sema ni machozi ya furaha, pia ni machozi ya huzuni, kwa sababu kuna baadhi ya vitu wasipendagi kuvizungumzia kwa watu. Siwezi kurudi mkoani kwa sasa hivi kwa sababu kule mimi nimeacha watu ambao wananitegemea, wana matumaini na mimi. Hiyo ni familia kabisa, yani ni ndugu yangu wa town. Tumekutana town, kwa hiyo tunaishi wote katika hiyo nyumba. Kwa hiyo kila mtu anafanya mishe zake tofauti tofauti, lakini jioni tunakutana hapo, mambo mengine yanaendelea. Baby nielewe, I wish tuende mbali mbali kote niwe na wewe. Wananinyima raha marafiki zako we. Basi come to my baby, naomba tuwe together. Msosi imepika na unapoa kwenye meza, usilewe my baby, tafro Kiingereza. Moyo umekupa bila we, so baby you prove me. Kama unavyoona yani niko na ndugu zangu, niko na watu wangu kibao wa karibu. Yeah.
Once again mameni, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Tumezungumza machache sana wakati tunafika, tunataka tukufahamu pia kwa majina yako kamili, mwanetu unaitwa nani na mshikaji ni kutokea pande zipi?
Majina yangu kamili mimi naitwa Kelvin William Michael. Ya, ila ukizungumzia jina la sanaa watu wananiita Vini Swahili. Swahili imepatikana vipi? Kama unavyoona mazingira yetu yalivyo. Alafu mimi ni mtu wa story sana, nacheka na kila mtu. Ya, kwa hiyo washikaji wakanipa Swahili. Kwa hiyo naitwa Vini Swahili. Kuhusu masuala ya kukulia na shule na vitu vingine kama hivyo, nimekulia kwa bibi yangu kusini. Ya, huko ndo nimemaliza kila kitu, yani fresh na mazingira mengine.
Wakati tumewasiliana kwa mara ya kwanza ulinielekeza namna ambavyo umetoka Lindi mpaka kuja Dar es Salaam bila ndugu bila nini, baada ya kumaliza form 4 na form 2 pia ulikuwa na maisha utukutu sana. Hebu tugusie kidogo ile maisha ulikuwa unaishi vipi na safari ilikuja kutokea kule mpaka kuja Dar na ule ugumu ambao ulikuwa unapitia pia.
Ni kitu kigumu lakini ngoja niweke kwa ufupi. Ni kitu kigumu lakini ngoja niweke kwa ufupi kidogo ili watu waweze kuelewa, kwa sababu nikizungumzia sehemu ambayo nimetoka mpaka kufika hapa sasa hivi, yani Mungu mwenyewe ndo anajua yani misoto ambayo nimepitia. Yeah. Kuhusu shule, kama nilivyokuambia shule. Ya shule nilikuwa mtu fulani hivyo kutegatega shule kutokana na hali ya maisha yenyewe ilivyo. Unajua hakuna mtu ambaye hapendi kusoma. Watu wengi wanapenda kusoma, lakini mazingira ya watu, yani maisha ya watu, unajua kuna watu wengine wanakuwa na maisha magumu sana kiasi kwamba yani mtu akiwa anaenda shule, kwenda shule, yani mtu akienda shule akirudi nyumbani anakuwa hamna kitu chochote chakula. Kwa hiyo inabidi ukae nyumbani ufanye kazi nini, mambo mengine yaende ili upate kula. Kwa hiyo unatengeneza hapo siku za shule na siku za kufanya kazi nyumbani, maisha mengine yaendelee. Yeah, hivyo.
Safari baada ya kutoka Lindi kuja Dar es Salaam kutafuta maisha ukiwa peke yako, Hapo ndipo umefikia kwa mara ya kwanza au ni sehemu baada ya sehemu nyingine kufikia?
Hapa sio pa kwanza kufikia, ha? Sio pa kwanza. Nakumbuka nilivyotoka kule, kama nilivyokuelezea safari yangu ilivyokuwa na migogoro migogoro hivi. Nilifikia stendi kwanza.
Stendi ya wapi?
Ilikuwa ni rangi tatu pale terminali. Terminal pale rangi tatu. Nilifika pale majira kama ya saa 2 hivi usiku. Ya, pale nimefika sina ndugu, sina nani, ndugu zangu wapo lakini unajua mawasiliano, alafu ule ulikuwa usiku, kwa hiyo kutafuta ndugu naye unaweza kumtafuta ndugu akakwambia yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo kwa siku ile nilitulia pale pale stendi pale, nimekaa kama siku 3 hivi. Ya, nikajuana pale na baadhi ya washikaji, unajua mtu ukikaa siku 3 ya kama kawaida.
Uko unalala hapa.
Ya, sema kilichonibeba sana ni kipaji. Unajua ukifika sehemu ukiwa na kipaji cha aina yoyote, watu wanakuwa wanapenda, kwa hiyo unakuwa na washikaji yani wa haraka chapu. Nini nikapata washikaji nini walikuwa wanapenda ninavyoimba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa napiga mishe, napata kula, mambo mengine yanaendelea mpaka nikafikia hatua ya kuja hapa nikapata sehemu ya kujihifadhi kidogo. Yeah, ni hivyo.
Nani alikuleta hapa na ilikuwaje kwaje mpaka ukawa unaishi katika mazingira kama haya?
Hapa ni story ndefu kidogo, lakini ngoja nifanye kuwa fupi ili mambo yasiwe mengi. Na mzee wangu mmoja hivi, yeye alikuwa anauza, yani mpaka saizi ni shughuli zake za mitumba, alikuwa anauza mitumba pale Tandika pale. Ya, tulikutana kutana tu mjini mjini hivyo, akaniambia mimi kuna sehemu nina eneo hivi lakini hakuna mtu ambaye anasimamia. Kwa hiyo nikikuweka mwanangu utakuwa unaangalia pale mazingira na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mwanzo wangu ndo kawa hapo mpaka hivi leo kama unavyoniona, niko hapa na ndugu zangu, maisha yanaendelea, tunafurahi, kila kitu kinaenda poa.
Na ulipi kodi wala cha nini?
Hapana, silipi kitu chochote, ni fresh kabisa.
Unaona pia kuna mshikaji hapa, huyu ni mwanao au ni nani?
Hiyo ni familia kabisa, yani ni ndugu yangu wa town. Tumekutana town, kwa hiyo tunaishi wote katika hiyo nyumba. Kwa hiyo kila mtu anafanya mishe zake tofauti tofauti, lakini jioni tunakutana hapo, mambo mengine yanaendelea.
Mazingira yanakuaje kipindi cha masika? Tunaona pia jinsi nyumba yetu ilivyo. Huwa mnastahimili vipi, mnaishije?
Changamoto ya masika inafahamika kama unavyoona mazingira ya bati na vitu vingine kama hivyo. Mvua zipo, sometimes tunakaa, yani mvua ikinyesha tunatafuta zile sehemu ambazo hazivuji. Kwa hiyo tunasimama au inatulazimu kutoka kabisa, yani tunasimama nje sehemu ambazo hazivuji. Sometimes tunakesha kabisa, nipiga story mpaka asubuhi. Au mpaka mvua itakapokata tunarudi tunalala, mambo mengine yanaendelea. Yeah.
Unaona unatoka machozi mwanangu. Kuna kitu gani ambacho unakikumbuka mpaka kinakufanya unazungumza machozi yanakutoka?
Kwanza naweza sema ni machozi ya furaha, pia ni machozi ya huzuni, kwa sababu kuna baadhi ya vitu wasipendagi kuvizungumzia kwa watu. Unajua maisha ni kitu tofauti sana. Ya, kila mtu anaishi, yani kila mtu ana historia yake ya maisha. Historia yangu mimi ni ngumu kidogo. Na ndio maana unaona machozi nayazuia zuia, lakini wanasema huwezi kuyazuia machozi. Machozi yakitaka kutoka wewe ache yatoke, mambo mengine yaendelee. Nadhani unaona yani mazingira ambayo nayapitia na naishi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo machozi ni kawaida sana.
Ugumu gani au kitu gani ambacho kinakuumiza sana katika maisha yako mpaka sasa hivi ukikaa ukiwa unakikumbuka ambacho kinaweza kinakusababishia hata kutoka machozi sometime?
Siwezi kurudi mkoani kwa sasa hivi kwa sababu kule mimi nimeacha watu ambao wananitegemea, wana matumaini na mimi, sawa, wana matumaini na kipaji changu pia. Mimi mwenyewe nisha hapa kuwa nitarudi baada ya kuwa mtu fulani. Siwezi kurudi nikiwa na hali, kwa sababu kuna watu wanaishi maisha magumu sana, unajua bro. Kuna watu wanaishi maisha magumu, alafu kuna watu wanaishi maisha magumu, alafu pia kuna watu wengine wanaamini kupitia kitu fulani. Kwa hiyo mimi na imani mimi kama mimi ndio tegemezi lao, japokuwa naona mimi niko katika mazingira haya, lakini kuna watu wananitegemea kupitia kipaji changu, basi nitawainua na mambo mengine yataendelea kabisa.
Kwa sasa unafanya shughuli gani hapa mjini?
Saizi na mzee wangu wa hiari na mzee wangu ambaye huwa siku moja moja anachukua kwenye masuala yake ya ujenzi, tunapambana Napata hela ya kula na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo siwezi kukaa tu kutegemea mziki hivi, hapana. Alafu isitoshe mimi sijulikani sehemu yoyote. Kwa hiyo lazima napiga mishe zangu za kuniingizia hela ya kula na vitu vingine kama hivyo. Nikipata gap ya kuimba nawaimbia washikaji wananitoa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo maisha yangu yanaenda kidesign hiyo.
Tuzungumzie kwenye upande sasa wa sanaa ambayo imetufanya tukutafute, achana pia na mazingira uliokuwa nayo. Mziki unaofanya ni wa aina gani na uwezo wako uliokuwa nao unaweza kutueleza kwa namna gani?
Mziki ambao nafanya, unajua kuna miziki aina nyingi. Ya, nafahamu kuna miziki aina nyingi. Kwa hiyo nikisema naimba Bongo Flava nitakuwa nakosea, kwa sababu Bongo Flava ndani ya Bongo Flava kuna miziki mingi sana. Kuna taarabu, sijui R&B, sijui nini, zuku, sijui vitu vingine nini, baibuda na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafanya muziki wote mzuri. Muziki wote mzuri yani mimi nafanya, isipokuwa miziki mingine mingine ni yenye lugha tofauti, yani au yenye maadili tofauti na watu wengine. Hiyo muziki wazifanye, lakini mimi nafanya kila aina ya muziki ambao utakuja mbele yangu, fanya kitu fulani mimi nafanya, fanya kitu fulani nafanya. Kwa hiyo naweza sema kila muziki mimi naufanya kwa wakati huu. Na na kipaji cha kufanya kila muziki, naandika mwenyewe, kila kitu kinakuwa poa kabisa.
Hawe ni binadamu gani usona haya? Mimi nafanya mema unageuza mabaya. Kipi kizuri sema kwako sijafanya bure unanionea. Mapenzi gani kutwa vita moyo umesinya, nahisi kufa kufa kwa haya majeraha, nishatapika moyo kukona sitamani.
Ushapata nafasi ya kukutana na msanii gani mkubwa?
Hapana, sijawahi kupata nafasi ya kukutana na mtu yote mkubwa. Bado sijapata nafasi.
Bwana mtazamaji wa Global TV, nilikwambia nimekuja kuzungumza na mwanetu kwenye You Know What, na hii hapa inaitwa You Know Wana wa Mtaani, na haya ndio maisha ambayo anaishi mshikaji, sio uongo, ni uhalisia maisha yake. Mwanetu yuko Tandika. Ukija Tandika maeneo ya kina Balo Saruni kule, umeona bana Davis Corner, huyu mwana ukimuulizia utampata alipo. Ni mshikaji fulani hivi kutokea nyanda za juu, kwa anasema kusini Lindi kabisa, kwa kina mwanetu akina Misso Misondo bana, vipaji viko sana. Huyu mshikaji mimi nimemsikiliza na nitakupa nafasi pia hapa umsikilize kwa kile ambacho anacho. Anahitaji support sana of course, unaona bana, kwa sababu uwezo mkubwa anao, naelewa bana, na anaimba sana. Ukisikiliza level zake anavyoimba uwezi ukadhania kama ni msanii mdogo, unaelewa, ni level kubwa kabisa. Support tu ambayo imekosekana, na sisi tumeanza kusupport kama hivi ambavyo tunafanya kupitia Global TV. Unafahamu pia Global TV ni sehemu pekee ambayo huwa inawashika vijana mikono kuhakikisha wanafikia hatua fulani ya maisha yao katika swala zima la vipaji, si unaelewa mzee? Hii inaitwa You Know What. Pile Tomotero, niko na mwanangu Mayunga nyuma ya kamera, bado tunapiga story na Vini bwana. Hiki ndio choo chetu,
Ya, hapo ndo namaliza kila kitu hapo bro. Kila kitu kinaisha hapo fresh.
ila sio rafiki sana mzee wangu.
Sio rafiki, lakini ndo inabidi iwe hivyo kwa sababu ndo mitaa imetulea na ndo maisha yetu. Kwa hiyo sisi fresh yani kabisa.
Wana mtaani Tandika wanakuchukuliaje?
Wana mtaani wananichukulia kama ni dogo ambaye napambana na talenti yangu. Pia baadhi ya wazee wa hapa nini, na tuna mahusiano mazuri tu na majirani zangu. Kwa hiyo wanajua ninachokifanya, nao wana imani ipo siku wataonekana kupitia mimi. Kwa hiyo mimi ndo tegemezi hapa mtaani, watu wote wananitegemea. Yeah.
Kitu gani kigumu ushakifanya katika maisha yako kinakutesa sana?
Kitu kigumu. Kitu kigumu ambacho kinanitesa yani ni mtu ile kunichukulia poa, yani japokuwa yani mtu unajua ushawahi kukutana na watu fulani hivi ambao unaweza sema labda wamejipata kidogo, ni mtu anaimba au labda ni producer au ni msanii wote mkubwa, ukamuelezea shida zako nini, ukaimba nini, akawa dogo wewe bado sana sijui nini, fanya hivi na hivi hivi, na kuchukulia poa kutokana na nafasi ambayo anayo. Kile kitu huwa mimi kinaniumiza sana, huwa kinaniumiza sana. Yeah.
Tumezungumza mengi sana upande wa maisha, lakini pia tumezungumza upande wa sanaa na muziki unaofanya. Tupe akapela kidogo vile ambavyo huwa unafanya katika ngoma zako ambazo ushazirekodi mzee wangu. Tukuachie uwanja huu hapa. Maiki hapa pia. Hii You Know What You Know Wana, na tuko na mwana yetu Vini.
Hapo ngoja niwape kidogo. Umepepesa mchuma, barua yako loiacha nimeisoma, japo roho inaniuma ila navumilia.
Mzee wangu hiyo na gitaa, hebu kuja na gitaa basi hapa. Gitaa liko wapi mzee wangu?
Si muda mwingine unanikera unapoliza maswali, maneno ya mashoga zako nanifanya siwe sawa. Umeshakuwa kibendera kwenye upepo mkali, ila ndo hivyo penzi lako mi siwezi kunawa. Wamekufunza tabia mbaya, kirudi omu na umelewa, na mimi kwako sina baya, na kusamehe mimi mwelewa. Wanachukia kwa kweli wakiniona niko na wewe, na mimi unanikera, basi mara moja moja baby nielewe. I wish twende mbali mbali kote niwe na wewe. Wananinyima raha marafiki zako we. Basi come to my baby, naomba tuwe together. Msosi imepika na unapoa kwenye meza, usilewe my baby, tafro Kiingereza. Moyo umekupa bila we, so baby you prove me.
You kidding it, my man. Bwana anaitwa Vini wanaitwa unyama sana. Hebu tupe na ile cover kwanza yenyewe ya kwako zenyewe mwana. Tulikuwa tunapata ladha kidogo ya wanasema hizi nini mnaziita cover, si ndio? Hebu tupigie kwako mwenyewe pia.
Okay. Umepepesa mchuma, barua yako uloiacha nimeisoma, japo roho inaniuma ila navumilia, yani nguvu sina, teksti zako ndo nkizisoma, sauti yako nikisikia wanahisi kulia, akina choma choma, vipi nitapona pona, wapi nitakuona nitakuona tena. Apenzi Sodoma Sodoma, Gomora sina sina, shanipindua nimezama. Akila nkivuta picha mbwembwe zako Insta napataga maumivu, akila ninakopita nanyoshewa vidole, kwangu pakula pakavu.
Oh yeah, utamaliza utamu mzee wangu. Bwana wewe unajua sana mzee wangu.
Ya, nakubali
Yeah, unyama ni mwingi sana mwanetu, si ndio?
kabisa.
Kwa hiyo ngoma zetu hivi karibuni tunazirelease, si ndivyo? Account ya Insta unatumia pia? Bana, tumalize, sema neno la mwisho kwa mashabiki, kwa wadau ambao watapata nafasi ya kuitazama interview hii. Tutaweka pia ngoma yako hapo, wataisikiliza na watu watatupia comment zao pale, uwezo uliokuwa nao upoje. Unaelewa bana? Sema nao watu pia, mashabiki, wadau tofauti tofauti watakayotazama.
Kwanza kabisa nashukuru kwa ujio wenu. Najua ujio wenu una maana kubwa na watu wengi wataniona kupitia nyinyi, sawa? Kwa hiyo vitu ambavyo nawaomba Watanzania waweze kusupport kazi zangu ambazo zitakuja hivi soon. Yeah, na vitu vingine kama hivyo. Najua Watanzania ni watu ambao wana huruma sana, na Watanzania ni watu ambao wanapenda sana mziki na wanapenda sana vizazi vipya. Yeah.
Namba zako za simu au utoi bado?
Namba
Tuwekee namba, kuna mtu anaweza katamani akutoe mazingira haya usiishi tena hapa. Kuna mtu anaweza katamani akusupport, akuingize studio zaidi, afanye video na wewe. Kwa hiyo tupe hata namba za simu pia mwanetu.
hiyo iko wazi. Namba za simu ni 0767 87 50 37. Namba rahisi kabisa kabisa.
Yeah, man. Shukrani sana.
Hapo bro.
Kia mchana mwema bwanangu.
Viazi vinaiva pale.
Viazi vinaiva. Bwana, tunasubiria viazi tule hapa. You know what my man, hii hapa inaitwa You know what, you know what kutokea mtaani. Hawa ndo wanetu ambao tunao na wana uwezo mkubwa sana, of course. Wanaimba sana, unaelewa? Mpaka mgume kufa ganzi mwanangu. Si unajua maisha ya Uswahilini hivi. Yaani sielewi kama nimevaa ndala sawa hapa au inakuwaje. Oye mwanangu, mimi naitwa Motel. Nilikuwa na mwanangu anaitwa Mayunga nyuma ya kamera. Hakikisha kila kitu kimeenda sawa. Hapa kuna viazi mzee, tunavisubiria. Tuvipige hivi viazi, alafu ndo tufunue tuone. Watu tumeambiwa Luksa mwanangu nitaungua bwana, acha hizo. Bwana, shout out sana, endelea kuitazama Global TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, pale Twitter ni Global Habari. Mimi nawe mpaka wakati mwingine mzee wangu, hii hapa inaitwa You Know What You Know Wana kutokea mtaani Tandika. KB, shout out mzee wangu.
Na kama mapenzi bado, kama mbe nitayaongeza, na Sema kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado kamwambie nitayaongeza misomuda moyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.